Kisa cha Nabii Suleimani alayhi salam. Hapa nyuma Allah anasema wali Sulaimana riha asifa. Suleimani alayhi salam alidhalilishiwa upepo mkali ukawa unakwenda biamrihi, tajri biamrihi ila al-ardhi allati, ukawa unakwenda upepo huo katika nchi ambayo barakna fiha wa kunna bikulli shay'in alim. Sasa anasema wa minashayatin, hakudhalilishiwa upepo tu, hata mashetani. Wa minashayatin, na katika mashetani pia, man, walikuweko ambao yaghusuna lahu, wakizamia baharini kwa ajili ya Nabii Suleimani kumfanyia kazi, wakitoa dhahabu na lulu ambazo zilikuwa ziko baharini. Wayamaluna, na wakifanya amalan, kazi nyingine mbalimbali, duna dhalika, ukiachia ya kuzamia baharini kutoa lulu na dhahabu na madini yaliyomo baharini, pia wakifanya na kazi nyingine wakitumikia Nabii Suleimani alayhi salam. Ndiyo maana kule katika suratu Sadi Allah anasema washayatina kullu banna'in wa ghawas, mashetani walikuwa wote wengine wakifanya kazi ya ujenzi. Kwa hiyo wayamaluna duna dhalika, wakifanya kazi nyingine sio kwa hizo. Wengine walikuwa mafundi wa ujenzi wakijenga, yani mji ule ambao alikuwa anakaa Nabii Suleiman alayhi salam, Madinatul Qudus, basi wote mafundi waliojenga walikuwa ni majini kwa amri ya Suleiman alayhi salam. Hata ile Baitul Maqdisi inasemekana pia nayo ilifanyiwa repair kwa mara ya pili, waliijenga Nabii Suleimani kwa kupitia majini, ukiacha mwanzo alioijenga Nabii Ishaq alayhi salam. Kwa hiyo wakifanya kazi mbalimbali majini, Allah alimdhalilishia Nabii Suleimani akiwatuma anavyotaka mwenyewe. Wa minashayatini, na katika mashetani vile vile, man, walikuwepo ambao yaghusuna, wakipiga mbizi baharini kutoa vitu mbalimbali vya baharini, lahu, kwa ajili ya Suleimani alayhi salam. Lakini wayamaluna amalan, na wakifanya kazi nyingine mbalimbali, duna dhalika, isiyokuwa ya kuzamia, wakifanya nyingine mbalimbali. Wa kunna lahum, na tulikuwa sisi kwao majini hao, hafidhina, ni wenye kuhifadhi, kumuhifadhi Suleimani, hawawezi kumletea dhara lolote na shida yoyote. Kwamba pamoja na uwezo waliopewa na wao, lakini walikuwa hawana uwezo wa kumdhuru Nabii Suleimani. Allah anasema alikuwa ni hafidhi, ni mwenye kuhifadhi, kumlinda nabii wake. Wa minashayatin, na miongoni mwa mashetani, man, wako ambao yaghusuna, wakipiga mbizi, wakizamia, lahu, kwa ajili ya Nabii Suleimani. Wayamaluna, na wakifanya amalan, kazi mbalimbali au mikataba mbalimbali, unasema projekti mbalimbali walikuwa nazo, duna dhalika, ukiachia hizo za kuzamia. Wa kunna lahum, na tulikuwa sisi kwao, hafidhina, ni wenye kumlinda Suleimani, na tukiwahifadhi, tukiwalinda wasilete shida kumletea Nabii Suleimani salam. Anasema wasakharna minashayatin, tulimdhalilishia katika mashetani vile vile, man yaghusuna lahu, wale waliokuwa wakizamia kwa ajili ya Suleimani, fil bihari, katika bahari, yastakhrijuna, wakitoa allaali, lulu, wa ghairiha, na vitu vingine. Wayamaluna, na wakifanya ghaira dhalika, yasiyokuwa hayo, min al-amali, katika kazi. Kwa mfano kalbina, kama ujenzi, walikuwa wajenzi wanajenga projekti mbalimbali, wamejenga wao kule, wamejenga majumba kule. Anasema Aljifani pia walikuwa wakijenga majumba, kila kitu mama, yani wamejenga mambo mengi. Wa kunna, na tulikuwa sisi, liaadaihim, liidadihim, ndio, na tulikuwa sisi liidadihim amalihim, Kutokana na maandalizi yao, wa amalihim, na kazi zao wanazofanya, hafidhina, ni wenye kuwahifadhi, la yafutuna, hautupiti sisi shay'u kwenye chochote, min dhalika, katika hilo. Wasakharna minashayatini, na tulimdhalilishia mashetani, man, wapo ambao yahusuna lahu, wakizamia kwa ajili ya Suleimani, fil bihari, katika bahari, yastakhrijuna laali, wakitoa lulu, wa ghairaha, na mengineo, wayamaluna ghaira dhalika, na wakifanya mengine yasiyokuwa hayo, min al-a'mali, katika kazi mbalimbali, kalbinai, kama kujenga ujenzi. Wa kunna liidadihim, na tulikuwa sisi idadi yao au maandalizi idadi yao, wa amalihi, na matendo yao, hafidhina, tumehifadhi, tulikuwa tunajua idadi yao ni wangapi, mafundi wangapi, wanaozamia ni wangapi. Ilikuwa la yafutu na shayu, yani hakitupiti chochote, min dhalika, katika idadi yao na katika kazi zao. Ukiacha Nabii Suleiman, Allah anasema wa Ayuba, anakuja kumtaja na Ayubu na yeye, idh nada rabbahu, pale aliponadi kumuita Mola wake, akamwambia inni massani yadhurru, hakika mimi nimefikwa na maradhi, wa anta, na wewe, arhamur rahimina, ni mwingi wa kuhurumia mwenye rehema. Kwa hiyo naomba na mimi nihurumie. Allah anatukumbusha na kisa cha Nabii Ayub. Nabii Ayub ala Allah salam, Allah alimpa mtihani mkubwa sana wa maradhi baada ya kuwa nabii tajiri. Katika manabii ambao walikuwa matajiri, basi Nabii Ayuba naye alikuwa tajiri. Allah alimpa mali, alimpa watoto, alimpa majumba, alimpa mashamba, yani alimpa mali, hakuna mali ambayo hakuwa nayo. Lakini Ibilisi alaihi laanatullahi alaihi akaamua kwa makusudi kwenda kumfanyia uadui Nabii Ayubu kwa lengo la kutaka kumpoteza. Inasemekana kwamba Ibilisi alayhi salam, Ibilisi laanatullahi alayhi alisema kwamba mimi naweza kumpoteza huyu. Allah akamwambia nenda kama utaweza. Kasema huyu anakuabudu kwa sababu tu ana mali ana hivi, lakini huyu mimi naweza kumpoteza. Kaambia haya. Kwa hiyo akaenda akaharibu mali zake zote, akawa fukara, kula itafuta. Alifikia pahala Nabii Ayubu alishwa na mkewe, si mtihani huo, kula anaitafuta, lakini bado akashindwa Ibilisi kumpoteza Ayubu. Bado Ayubu yuko na Mola wake. Akaona bado, ngojea niingie kwenye kiwiliwili, akamjia kumpiga maradhi. Nabii Ayubu aliumwa miaka kibao, kaumwa mpaka akawa ananuka, inasemekana sio kapigwa maradhi ya ukoma, sijui wengine. Kwa ufupi kaoza mwili wote. Hakuna mdudu ambaye anakuwa kwenye mzoga ambaye hakuwemo kwenye mwili wake, mpaka watu wakamtenga kabisa kwa sababu ya uvundo ananuka. Lakini bado ulimi wake na moyo wake uko katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikafika wakati mke wake akawa anasumbuka sana katika kumtafutia kula mume wake, akawa anahangaika, anafanya kazi kwa watu mbalimbali ili apate riziki kwenda kula na mume wake. Wanawake kama hao wachache jamani. Na alisumbuka sana yule mama. Kuna riwaya wanasema anaitwa Rahma, lakini riwaya nyingine wanasema sio Rahma, akiitwa Laya, huyu ni mjukuu wa Nabii Yusuf alayhi salam. Yule mama ikafika kuna siku amekwenda kufanya kazi, kakosa kazi, ikabidi auze nywele zake. Kuna binti wa kifalme akamuuzia nywele zake, akakata nywele zake mkia mmoja akamuuzia, akapata kula.
Alipopeleka kula kwa mumewe, anamuuliza, alikuwa Nabii Ayubu yuko kitandani, lakini akipelekewa kula alikuwa hali tu, anauliza umtoa wapi? Mpaka Nabii Ayubu alipouliza akaambiwa na mkewe, nilichokitoa hapa nimekosa kazi, ni akamfunulia kichwa chake, nimetoa hapa. Ilimuuma sana Nabii Ayubu. Hapo ndipo siku ambapo aliweza kunyanyua mikono akasema haya maneno, baada ya kuwa huko nyuma keshashauriwa sana na mkewe, keshaambiwa sana, hivi Ayubu, haujafikia muda wewe wa kumuomba Mola wako? Wewe ni nabii, ni mtume, ukizungumza na Allah, ukimsikitikia Allah atakukubalia. Tutaendelea na hali hii mpaka lini ya maradhi tukiwa tumetengwa? Nabii Ayubu jawabu lake akamuuliza, nataka unijibu, miaka mingapi nimeishi nikiwa mzima? Akamwambia, sasa hivi una miaka 80 uliishi ukiwa mzima. Akamuuliza, sasa toka nipate maradhi miaka mingapi? Anamwambia, sasa hivi toka upate maradhi una miaka 8. Akaambia, basi mimi nasikia aibu kwamba Allah kanipa uzima miaka 80, leo kanipa maradhi miaka 8, alafu nianze kupiga kelele. Mimi najisikia aibu mpaka nifike sawasawa katika kuishi kwangu, nipate 80 tena, hapa ndo naweza kwenda mbele ya Allah nikalalamika. Huyo jamaa shekhe, si maskhara, ni na wewe siku tatu tu, siku tatu tu, kwani hata wiki, siku tatu tu, ukiumwa umekwenda hospitali, pewa dozi, imeisha. Aya, utakutikana mizimuni huko unazunguruka mawe au miti. Anasema naisikia aibu, siwezi mpaka nifikie 80 nyingine. Hapa naweza kusimama kwa Mola wangu nikamsikitikia. Sasa siku alipofikia wakati mke wake akamfunulia kitu, akamwambia mimi nimetoa sana uza nywele sasa, unajua kwa ajili yako. Akaona da, hii sasa shida. Ndipo Nabii Ayub sasa alipokaa akanyanyua mikono kwa Mola wake akamwambia hii hali, akasema rabbi anni massani yadhur, mimi nimepigwa na maradhi. Wa anta arhamur rahimina, na wewe ndiyo mwingi wa kurehemu na kuhurumia, naomba huruma zako. Na inasemekana haya madua aliyaomba akiwa yule mke kaondoka kaenda kwenye pirika kutafuta riziki. Katika sura nyingine tutakuja kuona Allah alimwambia urkudhu birijlika, hebu piga kwa mguu wako, maanake tikisa tu, maanake mguu umejaa madonda huwezi kupiga. Rakadha ni teke, piga kwa mguu wako hapo chini. Basi akatikisa pakatoka maji, akaambiwa hadha mughtasalun baridun wa sharab, haya mengine baridi utakoga na mengine utakunywa. Basi akafanya vile, akarudi afya yake mzima, tena kijana kabisa. Yule mama aliporudi katika pirika, anamkuta jamaa pale yuko kijana shababi handsome boy, wanasema vijana. Ye kwanza alipaza yule mama, amtafuta mume wake hamuoni, akajua mbwa ushaburura. Anamuuliza yule kijana, hujanionea mgonjwa wangu hapa? Aulizwa, kwani vipi? Nimemwacha mgonjwa wangu hapa akiwa mgonjwa, anaumwa, yuko taabani, tena ana madonda kila pahala, hujamuona au kashachukuliwa na wanyama? Anamwambia, si ndio mie mwenyewe? Ndio bwana, usimtanie wewe. Yeye anajua mume wake hawezi lolote, leo anamkuta handsome boy yuko pale vipi? Kwa ufupi, Allah subhanahu wa ta'ala alimrejeshea vile vyote ambavyo Allah alimuondoshea, afya ikarudi. Watoto wale, alikuwa na watoto wengi, wote walifariki. Kuna riwaya mbalimbali, nyingine sema kwamba Allah aliwafufua, kuna nyingine sema hapana, Allah alimpa badala ya wale wengine. Lakini kwa fupi akarudia mali zake zikarudi kama kawaida. Lakini shekhe baada ya kupasi mtihani kwa miaka mingi sana, Ayubu na yeye idh nada rabbahu, Pale aliponadi kumwita Mola wake akamwambia, anni massani yadhurru, hakika mimi nimefikwa na madhara, maradhi. Wa anta, na wewe, arhamur rahimina, ndiyo mwingi wa kurehemu. Jamani, hii ni dua hata mimi na wewe basi unatakiwa ukifikwa na mashaka unaweza ukafanya huu uradi wa hii aya ukasoma, ni tiba vile vile na wewe. Lakini sisi hatui tiba kwa sababu hatuamini, Kwa sababu ili Qur'ani ikutibie, Allah akasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahma, lakini lilmu'minina, kwa wenye kuamini. Asiamini wala yazidu dhalimina illa khasara, asiamini dhalimu haimzidishi ila ni khasara tu. Kwa hiyo hii pia ni dua nzuri ya kusoma na wewe na mimi kwenye maradhi na matatizo, unaweza ukakamata ukaisoma ukakamatana nayo kweli kweli, hiyo ukaisoma kwa utaratibu fulani ambao kwa mujibu wa mambo ya hikma yanakubalika. Allah anasema wadhkur ayuha rasul, hebu mtaje ewe rasulu, kisata Ayuba, taja kisa cha Ayubu alayhi salam. Idh daa rabbahu, pale alipomuomba Mola wake subhanahu aliyetakasika, hina asabahu albala, pale alipofikwa na mitihani, qailan, hali ya kusema, ya rabbi, e Mola wangu, inni usibtu bilmaradhi, asabtu bilmaradhi, usibtu bilmaradhi, mimi nimepatishiwa maradhi. Maana sioni vizuri kidogo. Wa faqdi ahli, ndio na pia nimekosa watu wangu, ahali zangu wamekufa. Wa anta arhamur rahimina, na wewe ni mwingi wa kurehemu jamian, tena wewe ni mwenye kurehemu watu wote. Kwa hiyo fasrif anni, niondoshee mimi, ma asabani, kile kilichonifika, min dhalika, katika hayo. Wadhkuru ayuha rasul, mkumbuke au mtaje ewe mtume, kisata Ayuba, taja kisa cha Ayubu alayhi salam. Idh daa rabbahu, pale alipomuomba Mola wake subhanahu aliyetakasika, hina asabahu albalau, pale alipofikwa na mtihani, qailan, akamwita Mola wake hali ya kusema hivi, ya rabbi, e Mola wangu, inni usibtu almarad, mimi nimepatwa na maradhi, wa faqdul ahli, na nimekosa watu wangu, sina watoto, sina wa kunisaidia. Wa anta arhamur rahimina, na wewe ni mwingi wa kurehemu jamia, tena unarehemu wote. Fasrifu anni, niondoshee mimi, ma asabani min dhalika, kile kilichonisibu katika hayo. Allah anasema baada ya kuomba dua hiyo, fastajabna lahu, tukamjibu tukamuitikia yeye dua yake. Fakashafna, tukamuondoshea ma kile ambacho bihi alikuwa nacho, min dhurri, katika madhara maradhi, tukayaondosha. Wa atainahu ahlahu, tukampa na ahali zake, watu wake, wanawe, tukamrejeshea. Wa mithlahum, na mfano wa wale, maahum, pamoja nao, kawapa na wengine. Yote hiyo rahmatan min indina, ni huruma inayotoka kwetu. Wa dhikra, na pia ni ukumbusho, lilabidina, kwa wale wenye kufanya ibada kumwabudu Allah, kwamba unapewa mitihani mbalimbali lakini bado hutoki katika kumwabudu Allah. Fastajabna lahu, tukamjibu yeye au tukamuitikia yeye au tukamkubalia yeye dua yake. Fakashafna, tukamuondoshea ma kile ambacho bihi alikuwa nacho, min dhurri, katika madhara, yani maradhi. Wa atainahu ahlahu, na tukampa watu wake ambao walifariki. Wa mithlahum, na mfano wa hao, maahu, pamoja nao kawapa. Allah kampa na ziada. Yote rahmatan min indina, ni rehma inayotoka kwetu. Wa dhikra, na ni ukumbusho, lakini lilabidina, kwa wenye kufanya ibada. Faajabna da'watahu, tukaitikia dua yake. Wasarafna anhu, tukamuondoshea yeye, ma asabahu, kile kilichomsibu, min dhurri, katika madhara. Wa atainahu, na tukampa ma faqada, kile ambacho kiliondoka, min ahlihi, katika watu wake, wa auladihi, na watoto wake. Wa atainahu mithlahum, na tukampa mfano wa hao, maahu, pamoja nao.
Kullu dhalika, yote hayo, faalnahu, tumeyafanya, rahmatan min indina, kwa huruma tu zinazotoka kwetu, wa tadhkiran, na ni ukumbusho, likulli munqadi lillah, kumkumbusha kila aliyekuwa munqadi lillah, anamfuata Allah bilibada, kwa kumwabudu, liyasira, ili iwe kama sabara Ayuba, liyasbira, ili avumilie na yeye kama sabara Ayuba, kama alivyovumilia Ayubu. Faajabna da'watahu, tukaitikia dua yake. Wasarafna anhu, tukamuondoshia yeye ma asabahu, kile kilichomsibu, min dhurri, katika maradhi au madhara. Wa atainahu, na tukampa yeye ma fakada, kile ambacho kilikosekana, kilichoondoka, min ahlihi, katika wake zake waliokimbia kimbia. Wengine walikimbia hawataki shida. Kuna wanawake ukiwaoa wakiona hawaelewi elewi, kila mmoja anapurutuka kivyake. Kwa hiyo tukampa ahali zake, wa auladahu, na wanawe ambao walifariki. Wa atainahu, na tukampa mithlahum, mfano wa hao, maahum, pamoja nao. Kullu dhalika, yote hayo, faalnahu rahmatan, tuliyafanya kwa huruma, min indina, zinazotoka kwetu, wa tadhkiran likulli, na kukumbusha, kumkumbusha kila munqadu lillahi, mwenye kumfuata Allah, bil ibada, kwa kumwabudu, tunamkumbusha liyasbira, ili naye aweze kuvumilia, kuwa na subra, kama sabara Ayuba, kama alivyosubiri au alivyovumilia Ayubu mitihani. Wa Ismaila, si Ayubu tu, na Ismaili na yeye, wa Idrisa, na Idrisa, wa Dhalkifli, na Dhalkifli, kullun min as-sabirina, wote hao ni katika wenye subra kubwa. Wa Ismaila, tunajua Ismaila jamani, Allah anasema wote hao ni watu ambao Allah kawatahini, lakini wakawa na subra. Ismail baba yake alipewa amri ya mchinje, wakumbuka? Na baada ya kutaka kutekeleza hilo, Ismail aliambiwa, baba hakumficha mwanawe, alimwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Hebu fikiria leo wewe na mimi mwanao unamwambia hivyo, ingekuwaje? Anaambia mwanangu, mimi ara, hakusema raaitu, ara, katumia mudhari, maana yake kila nikilala basi ndoto inajirejea na kuona nkilala na kuchinja mwanangu. Mwanawe ni mtu ambaye na yeye ana elimu, kasomeshwa na baba yake, twaelewana eh? Kwa alikuwa anajua kwamba babake ni mtume, kwa kuwa anajua kwamba akiota ina maana ni amri afanyeje, atakiwa kutekeleza. Maana yake ina maana Ismaili kaambiwa, baba we, mimi nakwenda kukuchinja, nimetakiwa nikuchinje. Hebu tufikirie hii hali, tuihamishe kwa Ismaili, kila mmoja ailete kwake, ailete kwenye mazingira yake, sio kuchinjwa. Akwambie tu mzee, bwana, leo nataka nikukate kidole, kidole tu. Allah kanambia nikukate kidole, kama hajaanza kukata vyako wewe vyote kabla ya yeye.
Hawatahama.
Au kakupenda huyo, donduki hiyo, humuoni tena huyo, utakuwa mwanga yule mzee mkorofi bwana, mwanga yule bwana, sio na hivi na hivi, mpaka kwenye magazeti yote utatolewa huko.
Kumbe alikuwa huyu ni mtume, sisi
Ha?
huyu Ismaili ni mtume.
Alipoambiwa anachinjwa hajawa mtume, alikuwa mtoto mdogo. Tuko pamoja? Hajawa mtume, alikuwa bado ni nini? Ni mdogo tu. Falamma balagha mausaya,
Baba yake, lakini alikuwa anajua baba yake ni mtume.
baba yake mtume sawa. Sasa ingekuwa na wewe na mie baba yetu mtume pia usingekubali wewe. Ndio nikasema yani hii picha iondoe, iwe baba yako wewe na wakwangu walikuwa mtume mfano. Alafu akwambie mwanangu wewe, nimeamrishwa leo nikukate kidole, sio kuchinjwa rohoni, nikukate nini? Kidole tu. Da.
Kwa mazingira yetu tuseme shekhe, babake ni shekhe.
Ashekhe ndo hajakuwa na Mungu, utasema wewe bwana hata sio kweli.
Basi Ismail nini kajibu? Alimwambia, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Baba, hiyo ni amri, kwa hiyo fanya kama ulivyoamrishwa, na mimi utanikuta minas sabirina, mwenye kusubiri, sikukimbii, sitokimbia kutekeleza amri ya Allah. Na kweli siku ilipofika, naambiwa Ismaili, hebu chukua kamba, walmudiyata, chukua na jambia, thumma tabi'ni ila Mina, mimi natangulia Mina, nifate Mina. Shi ningekuwa mie naambia nakuja baba, hapo njiani napotea, si ndio? Ismail hajapinda njia, kaenda mpaka Mina. Kufika anamwambia mwanangu, ile ahadi ndo leo. Wala hajamwambia asabaka jundu, we mzee mwenda azimu nini? Atadhbahuni, wataka kunchinja mimi? Madha jara liaklika, akili yako imekupeleka. Hajasema hivyo. Kubwa alimtumia wasia baba yake, akamwambia baba, unatekeleza amri, nataka kabla hujatekeleza fanya haya ninayokuambia. Ehe, baba, kwanza noa kisu vizuri. Hichi kisu bado hakijawa kizuri sana, hichi kinoe vizuri, ili ukiweka kwenye shingo yangu kipite mara moja, sio tena unakereza kereza, kipite mara moja. Jengine ambia baba, ninachotaka pia ukinichinja nifudikize kifudifudi, usinichinje hivyo ukaniangalia usoni, utakuja kunionea huruma, utaniacha njiani. Anamwambia baba, pandisha nguo zako, kunja vizuri, zisije zikafikwa na damu ukirudi kwa mama yangu, maana mama hajui nini kinaendelea. Ukirudi kwa mama, ukienda ukimwambia mwanao ushamchinja na damu akaona kidogo, itakuwa shida. Bora tu aambiwe bwana mwanao kashapotea, basi asione athari yoyote. Allah anasema falamma aslama, walipojisalimisha wote wawili kwenye amri ya Allah, yule kajisalimisha kuchinja na yule kajisalimisha kukubali kuchinjwa. Watallahu liljabin, akalazwa hiyo kwa pajipaji cha uso, yani kifudifudi. Allah sasa akamwambia Ibrahim, kad saddakta ruya. Basi Ibrahim anajitahidi kuchinja kisu, kimeambiwa na Allah, wewe usikate wewe. Kila akijitahidi kisu hakikati. Ndio yale ya Ibrahim alayhi salam ya kutiwa wapi? Kwenye moto, kwamba moto unawaka lakini yeye haumuunguzi, na yeye kisu kinapita kwa nguvu anakidindimiza kwenye shingo, lakini hakichinji wala hakichuni. Kullu minas sabirin. Allah asema hao wote ni watu ambao wamepewa subra kubwa kweli kweli. Wa Ismail, na Ismaila, wa Idrisa, na Idrisa, na yeye Idrisa ni katika manabii wa pili baada ya Adam alayhi salam, naye amemkuta mengi aliyomkuta, lakini Allah anasema wote hao wamekuwa ni wavumilivu, wamevumilia. Wa Dhulkifli, na huyu Dhulkifli. Dhulkifli kuna riwaya zinasema huyu hakuwa nabii, ila ni katika mja mwema. Wanasema huyu alikuwa hakuwa nabii, ila alikuwa ni mja mwema. Dhulkifli hawa ni katika watoto wa Nabii Ayub. Dhulkifli ni katika watoto wa Nabii Ayub alayhi salam. Kuna wengi tu huyo Dhulkifli, kuna mwingine akiitwa Bashir, kuna mwingine akiitwa sijui mwingine nimewasahau. Kwa hiyo wanasema huyu Dhulkifli hakuwa nabii, wengine wanasema, bali alikuwa ni katika mja mwema. Wengine wanasema ni nabii, na jina lake hakuwa akiitwa Dhulkifli, alikuwa anaitwa Bashiri bin Ayub. Ni Bashiri bin Ayub, mtoto wa Ayub. Sababu ya kuita Dhulkifli, yani kafala ni dhamana jamani, ni dhamana. Dhulkifli mwenye dhamana. Tupo. Inasemekana kwamba kulikuwa na mfalme Alipofariki Ayubu alayhi salam, kulitokea mfalme akiitwa Lam. Kuna mfalme akiitwa Lam, kafiri huyu. Huyu mfalme alipeleka amri kuwapelekea Bashiri na wenzake, nataka muniozeshe ndugu yenu kwa lazima. Bashiri na mwenzake wakasema hatuwezi kukuozesha wewe, na huko hakuna katika dini yetu, kwa sababu wewe kafiri. La ungekuwa Muislamu sawa, tungekuozesha ndugu yetu, lakini kwa kuwa mkafiri hatukupi. Yule bwana akaazimia lazima mtoto wa Ayubu aozeshwe. Kwa hiyo watoto wa Ayubu wakasema na sisi hicho kitu hatufai. Wengine wakasema bwana, huyu jamaa tuandae vita kwa ajili ya kupambana naye. Wakaandaa vita, wakakusanya jeshi lao, na yule bwana mkubwa akakusanya vita, ikapigana. Kwa bahati mbaya jeshi hili la watoto wa Ayubu lilishindwa na yule mfalme. Akaua alioua, akakamata wengine waliowakamata mateka. Miongoni mwa mateka waliokamatwa akakamatwa Bashiri, akakamatwa na ndugu yake na ndugu zake wengine. Kwa hiyo alipokamatwa Bashiri, akaambiwa sasa utafanya kile tulichokuwa tunakitaka, utanipa ndugu yenu au nakuua, au utachagua moja mtoe fidia. Bashiri akiwa kule gerezani akawaambia tutatoa fidia, mimi nabeba dhamana kwamba tutatoa nini fidia, tunaomba tu unipe uwezo wa kuweza kufikisha hii habari kwa ndugu zangu, fidia utapewa. Bas akapeleka ujumbe kwa ndugu zake. Kuna ndugu yake mmoja alikuwa anaitwa Hawamil. Akapeleka kwa Hawamil kwamba bwana mkubwa anataka nini? Anataka fidia ili mimi aniachie. Hawamili akaandaa fidia, akajiandaa kwenda kutoa fidia kumkomboa ndugu yake. Usiku kalala ili akapeleke fidia, kaota ndoto, kaja mtu kamwambia, Hawamil, usipeleke fidia na ndugu yako, wala usimwogopee, atakuwa salama tu. Huyo mfalme iko siku atasilimu huyo na atakuwa mwema tu, hakuna kupeleka fidia. Kwa hiyo alipoamka akabadilisha msimamo, akasema, akawauliza wataalamu wa ndoto, wakamwambia bwana, hapo unachooneshwa kwamba hiyo kitu hutakiwi kufanya. Kwa hiyo hakufanya. Bwana mkubwa aliposikia kule habari kwamba yule bwana hapeleki ile fidia, kwamba kaota ndoto kaambiwa asipeleke fidia, akasema subiri sasa. Akaamrisha askari wake wachime shimo kubwa kweli kweli. Wakachimba shimo kubwa, akaambiwa washeni moto, wakamtia Bashiri kwenye moto. Kamtia Bashiri kwenye moto. Moto ukawaka mpaka ukafika pahala walipomaliza kuzima, Bashiri hakuungua. Mfalme Lamu akasema, da we mwanga. Kaambia mie sio mwanga, kwetu wala hakuna wanga. Wetu sisi babu yetu ni mtume, babu yetu akiitwa Ibrahim alifanyiwa kama hili na mfalme aitwa Namrud na hakuungua. Kwa hiyo Allah alimnusuru kwa sababu tuko kwenye dini, na mimi Allah anaonekana kwamba watoto wake na wajukuu zake wote anawafanyia hivi. Yule bwana mkubwa akapata kweli imani, kabidi akamwachia na akasilimu. Kasilimu, akamwita huyu Dhulkifli sasa, yani mwenye kubeba nini? Dhamana ile ya kutoa nini? Fidia, eh? Akaitwa Dhulkifli. Na yule mfalme sasa akawa anafanya kazi na Dhulkifli, akawa anafanya kazi na Dhulkifli, kazi ya kulingania dini, tena akawa yuko chini ya Dhulkifli.
Akawa Muislamu mzuri tu. Kuna riwaya nyingine zinasema zaidi ya hivyo, lakini jamani, riwaya hili ni za Kisrailiyati. Mtume katuambia wahadithu an israiliyati fala haraj, ukitaka kuamini amini, ukitaka kunini basi ziko hivyo. Kwa ufupi, hiyo ndio Dhulkifli. Wengine wanasema hakuwa mtume bali alikuwa ni mja mwema. Wa Ismaila na Ismail, wa Idrisa na Idrisa, wa Dhulkifli na yule Dhulkifli, kullun minas sabirin, wote hawa ni katika wenye subra kubwa, wenye uvumilivu, sababu yamewakuta mengi na wakavumilia. Wadhkuru ayuha rasul, mtaje pia ewe mtume Ismail, mtaje Ismail wa Idrisa na Idrisa, wa Dhulkifli na mtaje Dhulkifli alayhima salam, rehma na amani juu yao. Kullu wahidin minhum, kila mmoja katika wao, minasabirina, ni katika wenye uvumilivu mkubwa, ala albalai, kuvumilia mitihani, wa ala alqiyami, na kusimamia, bima kallafahumullahu bihi, yale waliokalifishwa na Allah kuyasimamia. Wadhkuru ayuha rasul, mtaje ewe mtume Ismail, mtaje Ismail wa Idrisa na Idrisa. Nabii Idrisa ndiyo mtume wa mwanzo, inasimliwa kwamba ndiye aliyeanza kuandika. Mtume wa mwanzo alioanza kuandika basi Nabii Idrisa alayhi salam. Ndio ile hadithi ambayo imepokelewa katika Sahihi Muslim, kama sikosei, Bukhari na Muslim. Mtume anaulizwa, anaambiwa kana minna yahutu khata, sema kuna watu kwetu wanachora chora mistari alafu wanakwambia kwambia mambo vipi? Mtume akasema kana nabiyu yahutu khata, alikuweko nabii alikuwa akichora chora hiyo mistari. Faman wafaka khatuhu, atakayafiki khati zake basi hamna shida. Huyu anasemekana alikuwa ndio Nabii Daud, Idrisa alayhi salam. Kwa hiyo Idrisa na Idrisa mtaje vile vile. Wa Dhulkifli, na huyo Dhulkifli alayhi salam, amani juu yao. Kullu wahidin minhum, kila mmoja katika wao, minasabirina, ni katika wenye subra kubwa, ala albalai, kuvumilia balaa mitihani, wa ala alqiyami, na kusimamia, bima kallafahumullahu bihi, yale waliokalifishwa na Allah kusimamia. Wa adkhalnahum fi rahmatina, na wote hao tuliwaingiza kwenye rehema zetu. Kwa nini? Innahum minas salihina, kwa sababu wao ni katika waja wema. Wadakhalnahum, na tuliwaingiza, fi rahmatina, kwenye rehema zetu. Innahum minas salihina, hakika wao ni katika waja wema. Wa adkhalnahum fi rahmatina, tuliwaingiza katika rehema zetu. Faja'alnahum, tukawajalia anbiya, kuwafanya ni manabii. Wa adkhalnahum aljanna, na pia tutawaingiza peponi. Innahum min ibadillahi salihina, kwa sababu wao ni katika waja wa Allah waliokuwa wema. Alladhina amilu bitaati, ambao wamefanya kazi ya utiifu, rabbihim rabbahum, kumtii Mola wao. Wasalahati sarairuhum, na pia zilikuwa nzuri siri zao, wa alaniyatihim, na hata dhahiri zao. Wa adkhalnahum fi rahmatina, tuliwaingiza katika rehema zetu. Faj'alnahum anbiya, tukajalia kuwa ni manabii. Wa dakhalnahum janna, na tukawaingiza peponi. Innahum min ibadillahi salihina, kwani wao ni katika waaja wa Allah waliokuwa wema. Alladhina amilu bitaati rabbahum au bitaati rabbihim, ambao wamefanya kazi ya kumtii Mola wao. Wasalahat sarairuhum, na pia zimekuwa nzuri siri zao, wa alaniyatihim, na dhahiri zao pia. Wadhannun, na yule mwenye samaki, watu wenye subra hao. Wadhannuni, na yule mwenye samaki, Nabii Yunus alayhi salam anaitwa mwenye samaki Wakati kumbe samaki alikuwa yuko yeye, samaki ndo mwenye dhannuni. Lakini inaonyesha kwamba inafaa kunasibisha hicho kitu. Yeye ndo kamezwa na samaki. Allah asema wadhannuni, na yule mwenye samaki, anakusona Nabii Yunus alayhi salam.
Huyu na yeye idhahaba mughadhiba, pale alipoondoka amekasirika kuwasirikia watu wake. Fadhanna an lan naqdir alayhi, akadhani kwamba hatuwezi sisi kumpata yeye. Mwisho wake fanada fi dhulumati, akanadi akiwa kwenye viza vingi, maana kiza cha bahari, kiza cha ndani ya tumbo la samaki, na pia na usiku wenyewe wa kiza. Akanadi akasema, alla ilaha illa anta, hakuna apasaye kuabudu illa wewe, subhanaka, umetakasika, inni kuntu minadh-dhalimina, hakika mimi nimekuwa katika madhalimu. Nabii Yunus alayhi salam na yeye alipata shida sana, alitumwa kwa watu wake katika mji unaitwa Ninawi kama sikosei, katika mji unaitwa Ninawi, ni Iraki kwa leo, inaitwa Iraki kwa siku hizi. Huyu alitumwa kwenye huo mji, watu wakamkufuru, wakamkataa. Miaka 40 alilingania, watu hawakumkubali. Akaambiwa na Allah, rudi tena, kafanye tena dawa. Miaka 40 akafanya tena, bado hawajamkubali. Na akaambiwa, bana, wasipokukubali hawa basi mwisho wake mimi nawaangamiza. Akasema, Rabi, hebu nionyeshe dalili, niambie alama za kuangamizwa. Akaambiwa kwamba hawa bwana, alama ya kuangamizwa kwanza watabadilika rangi, rangi tofauti, si watakuwa na rangi nyeusi, alafu itakuja si rangi gani, si itakuja rangi gani, alafu na mwisho wataangamizwa kwa adhabu ambayo itaonekana kama ni kiwingu kikubwa sana. Basi huyu bwana katika mitume ambao wenye hasira, huyu mmoja alikuwa alipokwenda kulingania akaona shida, wanampa shida, wanamsumbua, mwisho wake aliamua kuwakimbia. Soma kila siku umesoma mjitu haisikii bwana. Kakimbia, akapita kwa njia ya baharini. Kwa bahati kufika katikati ya bahari, bahari ikachafuka. Kuna kauli nyingi. Kauli moja inasemekana ilipochafuka ndio watu wavuvi, unajua tena watu wasafiri, ikabidi bwana, hichi chombo kimebeba, bahari imechafuka, tutazama. Kwa hiyo tupunguze mzigo, si ndo mzigo utoswe? Na mle hamkuwa na mzigo, waliomo ni watu. Kwa hiyo inabidi hapa lazima kuna mtu mmoja tumpunguze ili safari iweze kwenda. Ikapigwa kura, nani apunguzwe, ikamwangukia Yunus. Yeye hakuwa na tatizo, akawa yuko tayari, lakini watu wakasema a, wamjua Yunus kweli jamani? A, rejea tena. Ikarejewa mara tatu, ni yeye. Basi kufika mara ya tatu wala watu hawajamtosa, yeye mwenyewe tu kaamua kuvua nguo zake, huyo kajiachia. Kujiachia, akaonekanwa samaki anatoka huko spidi kuja kameza. Kwa hiyo akawa kwenye visa vitatu, dhulumati, Kwanza kwenye tumbo la samaki, alafu ndani ya maji, alafu na usiku ulikuwa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuamrisha samaki kama vile alivyouamrisha moto kwa Nabii Ibrahim, na kama vile alivyokiamrisha kisu kwa Nabii Ismail. Alimwambia samaki kwamba we samaki, nenda kammeze huyu, lakini sio unammeza kwa sababu ya chakula, sio chakula sahihi kwako. Huyu mmeze kama ni gereza kwako. Kwa yale makosa alofanya, Allah anamfunga gereza lake ni lile. Kwa hiyo akamezwa, akakaa kweli gerezani kwenye tumbo la samaki. Lakini na yeye kwa sababu ni mtume alikuwa anajua kwamba haya yote ni kutokana na nini? Makosa yangu nimefanya. Mitume kawaida hawatakiwi kuondoka mpaka wapewe wahi kwamba sasa safiri, ondoka. Kwani hata Nabii Muhammad sallam pamoja na madhila aliyokuwa akifanyiwa hakuondoka, aliwaamrisha masahaba zake, safirini, kimbieni. Wakakimbia mara ya kwanza wakaenda Habashi, mara ya pili, mwisho wakaamrishwa kwenda Madina. Yeye alikuwa hajenda bado kwa sababu hajapewa amri ya kuondoka. Mpaka sasa huyo kaondoka, hajapewa amri, kaambiwa wewe na kufunga gerezani, tena gereza baya kwenye bahari.
Lakini yeye akawa hana hofu ya bahari wala hana hofu ya samaki. Yeye hofu yake kwamba nishamuasi nani? Allah. Kwa hiyo kule kule akawa analeta adhkari. Jamani, na hiyo nyingine ile ya Ayub na hii ni adhkari nzuri ya kutoa watu katika matatizo. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ni katika istighfari moja kubwa sana yenye faida kubwa sana ya kuwatoa watu kwenye matatizo na mashaka. Lakini uiamini, uikubali na uiamini, uilete kweli kweli, basi inafanya hiyo kazi kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akaleta hiyo adhkari, mwisho wake samaki akenda kumtema kwenye fuko. Lakini kabla hajatemwa, huku juu sasa zile dalili zote alizowaambia Yunus kwamba nyinyi kutakuwa na adhabu na itakuja dalili moja mbili, wakaanza kuziona zile dalili, wakasema da, yule jamaa asemi uongo, sasa tushangamia. Walichukua watoto zao, wakachukua mali zao, wanyama, wakaenda wakakaa jangwani, wamekaa kama vile watu waliowekewa hands up, kwamba wanasubiri tu kina tena wakileta adhkari na wakitubia kwa Mola wao, wakisikitika kwa Mola wao. Allah akairudisha ile adhabu. Ndio maana Allah asema hakuna falaula qaryatin, hakuna mji wowote ambao amanat fanafat imanuha, ambao waliamini baada ya kukadhibisha alafu imani yao ikawafaa, illa qauma Yunus, isipokuwa watu wa Yunus. Lamma raul adhaba, walipoona adhabu wao waliona waliamini, Allah akarejesha adhabu yake. Sasa anakuja kutemwa fukweni, anarudi sasa watu waishaamini. Kwa sasa akapata ubweta, lakini huko nyuma akakumbana na vitu vikali sana. Kwa hiyo katika watu ambao walikuwa na subra, Allah anatutajia hawa kwamba ni wenye subra. Si lengo kutajiwa kwamba walikuwa na subra ufurahi tu usikie kisa kwamba walikuwa na subra. Lengo la kutajiwa manake tuige na sisi kwamba tutakuwa na mitihani mbalimbali, japo hayatafikia kama ya kwao, lakini ina maana na sisi tunatakiwa tuwe na nini? Tuwe na subra. Allah lazima akutahini. Kisha tuambia sana kwenye Qur'ani, ahasiba nnasu an yutraku, hivi wanadhani watu wataachwa tu, an yakulu amana, useme Muislamu nimeamini, wachiwe tu. Lazima utikiswe, utapewa matatizo mbalimbali kwa kuangaliwa wewe uko vizuri au vipi.